Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Habari za jioni jamani. Msijali moto eh. Madirisha yako wazi, lakini pia mlango pale upo wazi. Kwa hiyo msijali. Yaani nyewe msijali, everything is under control. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya tatu. Jamani leo ni siku ya tatu eh. Kwa hiyo msijali sana. Moto wangu ni mwepesi, mkaa wangu ni mwepesi sana, hauna carbon dioxide ya kutisha na hakuna kifaranga kitapata shida. Kwa hiyo msijali sana, asante kwa kujali. Nawapenda jamani. Kama mnavyoona wanaendelea vizuri na unaweza ukaona kinyesi kule nyuma kimeanza kupotea na kutoweka kabisa. Kinyesi kule nyuma kimeanza kutoweka kabisa, utaangalia mwenyewe huko nyuma yao utaona kabisa hamna kitu. Kile kifaranga ambacho hakina manyoya ambacho chenzake kilikufa siku ile wametua, kile pale, kile kinaenda kule kwenye ile jiko. Kinajikongoja kwa kweli. Kinajikongoja. Mimi nawapenda sana jamani. Kama ambavyo nimesema dawa zetu ndo zile zile na zinafanya kazi. Tunaelewana? Dawa zetu ndo zile zile na zinafanya kazi. Wanasema mbona unawawekea kwenye mabeseni hivi kweli hawachafui chakula? Ndo hiki hapa unakiona. Mimi siwezi kuzuia wao kula uchafu wao. Kuzuia wao kula uchafu wao siwezi. But God is in control eh. Msijali wala msipate shida wapenzi wangu. Andika swali lako hapo tutakujibu. Mambo ni mazuri mno hapa ndani. Mambo yanaenda vizuri mno, naona wachangamka sana jamani. They are very happy, comfortable. Wanakunywa maji safi na salama, wana joto la kutosha hapa ndani, wanachangamka, wanapata chakula cha kutosha. Kuna mtu kaniuliza kwamba hatuwezi unielekeze namna ya kuchanganya chakula cha broiler. My friend, hatuchanganyi chakula cha broiler. Hatuchanganyi chakula cha broiler. Mimi binafsi sichanganyi chakula cha broiler. Wewe kama unataka kuchanganya basi wewe changanya tu. Lakini mimi sichanganyi chakula cha broiler. Chakula cha broiler tunawapa dry from the industry. Yaani vile vile kilivyo. Na ndio maana masokoni kuna shida. Ndio maana masokoni wateja wanasumbua kwa sababu mnapenda shortcut. Mnapenda vitu rahisi alafu faida kubwa. You understand? Yaani watu wanataka utumie kamtaji kadogo alafu upate faida mara tatu wakati kamtaji kako umetumia kadogo. My friend, weka pesa ili uvune pesa. Yaani weka pesa ili uvune pesa. Kama unataka kuuza njiwa changanya. Kama unataka magonjwa changanya. Mimi siwezi kukuzuia. Nipo hapa kushauri tu. Kale ka kifaranga haka hapa. Ngoja naonyeshe vizuri mkaone. Nakaona haka. Hakana hata manyoya vizuri. Umekaona haka? Kenzake kalikufa siku ile ile. Unakaona haka? Hako anachangamka. God is good all the time. So mimi huwa nakuwa mkali mtu anaponiuliza maswali ya kijinga kama haya. Kabisa kabisa, na mtanisamee jamani. Mimi sipendi kabisa maswali ya kipuuzi kama haya. Kweli unaniuliza eti ni mimi nikuelekeze wewe kuchanganya chakula cha broiler. Nikisha kuelekeza alafu au kuku wako akikufa baadaye uje useme Madam Rose ndo alinidanganya, si ndio? Mimi sichanganyi chakula cha broiler na pumba, sichanganyi na chochote. Mambo ya booster ni uamuzi wako. Ukitaka weka, ukitaka usiweke, lakini mimi siweki booster. Hivi broiler wa mwezi mmoja unamchanganyia chakula na chakula chake kiko intact, kimeandaliwa special kwa ajili yao na kwa muda maalum wa wao kukua. Wewe unataka sasa upunguze gharama, utumie bajeti ndogo, alafu uuze sijui hata uuzeje kiukweli. Ukitaka kuchanganya wewe changanya tu. Lakini mimi count me out. Mimi siwezi kukushauri vitu kama hivyo kabisa kabisa kabisa. Mimi nimesema broiler hakuna kuchanganya chakula. Kwa upande wangu sichanganyi chakula. Wewe kama unataka kuchanganya changanya. Utachanganya na nini mimi sijui kwa sababu mimi sijawahi kuchanganya. Yeah. Mimi sijawahi changanya. Unaona wanachangamka hao eh? Naona eh? Wako vizuri kabisa. Wako vizuri kabisa. Na wanakula chakula bila shida. Mimi nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. I love you all.